Hii ni Jugo Media na kukaribisha wewe mtazamaji wetu katika makala hii maalum kabisa ambapo leo tunaangazia ziara ya uinjilishaji ya kwaya ya Familia Takatifu kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo walifanya ziara hiyo katika Jimbo Katoliki la Bukoba. Nia na madhumuni ya lengo hiyo ilikuwa ni kuweza kuinjilisha, lakini vile vile kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa kwaya wenyeji. Na kukaribisha tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama tulivyotangaziana, hapa ndio Kigangoni kwangu, katika kijiji ambacho nilizaliwa. Tumeona tusipite kwa sababu ni barabarani, tusipapite. Nilikuwa natamani sana hata siku moja tuje kusali hapa lakini kwa sababu tumepata fursa angalau ya kufika katika eneo ambalo ndio limenikuza kiimani, kuanzia ubatizo, mafundisho mpaka komunio nimepatia hapa. Na kama mnavyoona tunaendelea na ujenzi. Baadhi ya viongozi wa Kigango wamekuwepo. Baba yangu nadhani wengi mnamfahamu Mzee Deogratias. Yeye ni katekista hapa kwenye Kigango, na baadhi ya viongozi wengine wapo, ba mdogo naona wengi. Kama tulivyoambia kwamba juzi tulipata msiba wa ghafla, ba mdogo alifariki. Lakini kwa sababu gari letu haliwezi kupita kijijini na safari yetu ni ndefu, tukaona angalau tupite hapa tuwape pole kwa msiba ili tuweze kuendelea na safari. Ndiyo.
Pole ya safari.
Basi nimkaribishe Mzee Gudu atusalimie, na baadhi ya viongozi wa Kigango wanaweza kutusalimia.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Jamani, poleni ya safari. Mimi nafarijika kuwaona, japo nina simanzi ya msiba huu aliotaja, lakini kuna kitu kingine baada ya kingine. Mimi nafarijika kwa sababu ninawaona. Kwa wale ambao tumeshakutana nasema karibuni tena, na kwa wale ambao hatujakutana nasema karibu. Hapa ndo Kikuku. Nilikuwa nawasiliana na kijana kwamba kama ingependeza angalau mkanywa maji nyumbani. Akasema hapana, safari yetu bado inaenda inapinda, haijanyoka sawa sawa, kwa maana tunatoa sehemu ambazo wakati mwingine tulikuwa tuzitarajii, ndio muda kwamba mnachelewa wakati mwingine. Lakini akasema ikimpendeza Mungu, wakati wa kurudi angalau tunaweza tukapita sehemu, angalau tukasalimiana, tukakusana mikono. Lakini nawatakia safari njema na imani mko kwenye utume, na hizi ni baraka ambazo zimepita kwenye kanisa yetu. Tungekuwa na picha ya jumla angalau ya kubaki hapa, ingekuwa inaonyesha kwamba kuna siku moja watu wa namna hiyo wakapita katika kanisa letu. Jamani, karibuni. Tupo kwenye ujenzi na hapa ndo tunajua mazingira yetu ya kijijini, si kwamba tu ni watu wanaotegemea kila mwezi. Kujinyima, kujikwamua kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumefikia hapa tangu mwaka jana. Kwa hiyo hapa tumepiga pozi kwanza. Na pozi letu ndo hili. Ni kama alivyosema, mngekuwepo angalau tukaimba kwa pamoja. Najua wimbo ni unakaribisha watu. Kuna watu wengine wanasali kwa sababu ya kusikia wimbo. Tungewaleta watu tukachangia, lakini ndio tumefikia hapa. Tunaendelea kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu ili kama ikimpendeza sana angalau mwaka huu tumemaliza angalau kwenye haya maeneo, kufunga milango na madirisha na vitu vingine vidogo vidogo. Vikubwa vinahitaji kibali cha Mungu. Sisi tunatengeneza madogo, yanakuwa makubwa kwa sababu ya kibali cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko hapa. Kwa hiyo mtakapokuwa mnakwenda huko mtuombee tena na tena. Haya, asante sana.
Nimkabidhi kiongozi, alitamani tusali sala ya Malaika wa Bwana, sababu saa 6 tulitakiwa tuisali. Tutaisali hapa, na kiwapendeza viongozi wangu, basi kama kuna wimbo mmoja tutafanya tupate na picha pamoja, tuendelee na safari.
Asante kabisa.
Maina.
Yesu Kristo. Kwanza kwa niaba ya kwaya ya Familia Takatifu tutoe pole sana kwa msiba huu mkubwa mliopata familia ya Mzee Deogratias. Poleni sana. Sisi kama kwaya tutamwombea marehemu kwenye misa tutakazoshiriki, kwa maana kwamba hapa tumekuja ni wageni, hatujajua taratibu za hapa, lakini tukirudi Dar es Salaam tutaandika nia mbili tatu kwa ajili ya kumwombea marehemu pumziko la amani katika makao yake mbinguni. Kwa hiyo tuahidi sisi tutamwombea kwa njia ya sala. Lingine ni kushukuru, kama ulivyosema, wamege kidogo wamekusikia na wameona mazingira. Nadhani kupitia Deo atakuwa anawakumbusha kumbusha kumegeana huu mkate. Tumsifu Yesu Kristo. Lingine ni kusali malaika wa Bwana. Nani anatuongoza? Asante. Simama. Baada ya sala, mwalimu andae wimbo mmoja.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Usivute sana.
Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Uwe kwangu, Nitamke maneno gani kinywani? Nisimulie vipi mimi mapito niliyopita kuja hapa.
Katika safari hii kwaya ya Familia Takatifu ilipata nafasi ya kuweza kupita katika kigango cha Kikuku kilichopo Muleba, Jimbo Katoliki la Bukoba, ambapo basi mmoja ya wanakwaya na kiongozi wa kwaya hii ndugu Diomedes Mutashobya ndipo kijiji anachotokea na ndipo kigango anachotokea. Basi wanakwaya waliweza kupita kama ambavyo umejionea. Basi baba mzazi wa Diomedes ambaye pia ni kiongozi wa kigango hicho aliweza kutoa salamu zake, lakini viongozi mbalimbali wa kwaya kama ulivyoona wameweza kutoa salamu zao na kuweza kuzungumza maneno machache juu ya kigango hicho, lakini na utume wa uimbaji kwa ujumla.